أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi الطيبين الطاهرين. Mbona ufungue kitabu Yahya?
Sijakiweka.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. ورضي الله تعالى عن صحابة البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين. اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين، سلما لأولئك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك، برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والفائدة والاستفادة والحث على تمسك كتاب الله سنة رسول الدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المؤلف رحمه الله تعالى نفعنا الله بكم آمين. صفحة ya 21. Nasema mahabbatul banati li ummihinna, mapenzi ya mabinti kwa mama yao. Qalat Safiyatu, alisema Safia, liukhtaiha, kuambia makhti zake wawili, Aminata wa Aliyata, Amina na Aliya, sanalabu alyawma, tutacheza leo, bihuduin, kwa utulivu, wa sukuni, utulivu, akthara min aladati, zaidi ya kawaida yetu, lianna ummana, kwa sababu mama yetu, maridhatu, ni mgonjwa. Thumma dhahabna, kisha wakenda, ila sahati almanzili, katika ukumbi wa nyumba, yalabna fiha, wanacheza ndani yake, biduni an yarfa'na aswatahunna, pasna kuinua sauti zao, biduni an yarfa'na aswatahunna, pasna kuinua sauti zao. Walamma jaa abuhunna, wakati alipokuja baba yao, minadukani, kutoka dukani, waraahunna, na akawaona, ala hadhihi alhalati, katika hali hii, fariha minhunna kathiran, aliwafurahia sana.
Dukani.
Ama ukhtuhunna Saniyatu, ama ukhti yao Sania, fadhahabat ila saidaliyati, alienda chemistry, washtarat qarurata dawain, akanunua chupa ya dawa. Thumma qaddamatha ila ummiha, kisha akaipeleka kwa mamake, qailatan, hali ya kunena, hali ya kusema, tafadhali tafadhal ya ummi, ya mamangu, tanawali hadha dawaa, tumia hii dawa, liyazula anki almaradu sari'an, ili maradhi ya kuondoke haraka. Fajalasat al-ummu, akaketi mama, ala saririha, katika kitanda chake, wahiya taqul, aliyekuwa anasema, inna muamalatakunna tayyibata, hakika muamala wenu uliokuwa mzuri, almamluata, uliojawa, bilmahabbati, na mapenzi, assadiqa, ya kweli, liummikunna, kwa mama yenu, hiya ahsanul adwiya, ndiyo dawa nzuri zaidi, indi, kwangu mimi. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, insha Allah, kupenda Mwenyezi Mungu, ataafa qariba, nitapona hivi karibuni. Abuki shafiqu, baba yako mwenye huruma. Ilami, fahamu, ayatuha albintu, ewe binti, anna abaki, hakika babako, yuhibbuki aidan, anakupenda vile vile, mithla ummiki, mfano mama yako. Yakhruju kulla yawmin, yotoka kila siku, min albaiti, kutoka, sabiran, aliyakuwa ni mwenye subra, ala taabi, juu ya taabu, walharri, na joto, walbardi, na baridi.
Nyumbani. Subira. Baridi.
Falimadha kullu dhalika, ni kwa nini hilo lote? Kwa nini hizo shida zote? Liyaktasiba, ili achume, malan, mali, yunfiquhu alaiki, ambayo kwamba ataitoa kwa ajili ya matumizi yako, wa ala ummiki, na juu ya mamako, wa ikhwatiki, na ndugu zako, wa akhawatiki, na dada zako. Fayashtari laki almalabisa, Anakununulia mavazi, wal at'imata, na vyakula, wa jamia ma tahtajina ilayhi, na vitu vyote unavyovihitajia. Wa idha talabti minhu shay'an, na pindi unapotaka kutoka kwake kitu chochote, fihi manfaatuki, ndani yake kuna manufaa yako, la yamnauki minhu, hakuzuili nacho, yani hakunyimi, bali yutiki maksudaki, bali anakupa makusudio yako, wa huwa farhan, hali kuwa yuko na furaha. Abuki, babako, yuhibbuki, anakupenda, si ndio?
Naam.
Abuki, babako, yuhibbu, anapenda, yuhibbuki, anakupenda, antaishi, uishi, salimatan, hali ya kuwa uko salama, min aladha, kutokamana na maudhi, walmaradhi, na nini, na maradhi.
Sawa. Na maradhi.
Walidhalika, na kwa sababu hiyo, yamnau anki kulla shay, anakuzuilia wewe na kila kitu, yadhuruki, ambacho kwamba chenye kukudhuru wewe, si ndio?
Madhara. Naam.
Wayamuruki, na anakuamrisha, an tuhafidhi ala sihatiki, uitunze afya yako. Wayamuruki, na anakuamrisha, an tuhafidhi ala sihatiki, uitunze nini?
Afya yako.
Afya yako. Likai la tamradhi, ili usiumwe. Likai la tamradhi, ili usiumwe.
Siumwe.
Fa idha maridhti, kwa sababu pindi utakapoumwa. Fa idha maridhti, kwa sababu pindi utakapoumwa, hazina alaiki kathiran, atakuhuzunikia juu yako sana.
Utakapoumwa.
Wadaa laki tabiban, na atakuitia wewe daktari, ndio. Washtara laki adwiyata, na atakununulia madawa. Wala yubali, wala hajali, bikulli khasaratin, kila hasara, min ajli sihatiki alghaliyati, kwa ajili ya afya yako ya thamani. Ndio. Abuki, babako, yufakiru kulla waktin, anatafakari kila muda, fi sha'ni tarbiyatiki, katika jambo la kufanya la kukulea.
Kukulea.
Walidhalika, na kwa sababu hiyo, yudkhiluki almadrasata, anakuingiza wewe shule, school, wayashtari laki alkutuba, anakununulia vitabu, wa adawati taalimi, na vifaa vya kusomea, litataallami, ili ujifundishe, wa tatahadhaba akhlaquki, na ziwe nzuri tabia zako, watakuni fi mustakbaliki, na uwe katika mustakbali wako, imraatan, ni mwanamke, kamilatan, ambaye kwamba yuko kamili, fi ilmiha, katika ilmu yake, wa adabiha, na adabu zake, nafiatan linafsiha, mwenye kujinufaisha yeye mwenyewe, wa liqaumiha, na watu wake.
Vitabu.
Rahmatul abi, huruma ya baba. Kana lirajulin bintun, alikuwa mtu mmoja ako na binti, yuhibbuha, anampenda, mahabbatan shadidatan, mapenzi makali. Yanaha, kwa sababu yeye taamalu binasaihi, kwa sababu yeye binti yake anafanya kazi na saha zake. Wadhata yaumi, na siku moja, khalafat alkhalifu nasihata biha, nasaha ya babake. Fakanat tukhalitu, akawa anachanganya, fi akliha, katika kula kwake, watakulu bila nidhami, na nakula bila nidhamu. Fahadharaha abuha min dhalik, babake akamtahadharisha na hilo. Walakinaha, lakini huyo binti, ma samiat kalamahu, hakusikiza maneno yake, hata usibat bimaghsin shadidin, mpaka akapatwa na mafua makali. Fadaa alabu laha tabiban, babake akamwitia daktari. Wa baada an fattasha tabibu maradhaha, na baada ya kuyatafuta tabibu maradhi yake, au baada ya kuyachunguza, baada an fattasha tabibu maradhaha, baada ya kuyachunguza yule daktari maradhi yake, Ndio, baada ya kuyakagua.
Ndio.
Kataba isma dawai, aliandika, alimwandikia jina la dawa. Fashtarahu abuha, babake akainunua hiyo dawa, minasaidaliyati, kutoka chemistry, bithamanin ghalin, kwa thamani ghali. Thumma sallama litabibi ujratahu, kisha akampa daktari malipo yake, alghalia, ya ghali, aidan vile vile. Walakinahu, lakini yeye babake, la yubali bidhalik, hajali hilo, liannahu, kwa sababu yeye, yuhibbu, anapenda, an tushfa bintuhu, aponywe binti yake, sarian, kwa
Haraka.
Lamma raat albintu, wakati alipoona binti, shafaqata abiha, upole wa babake, damaat ainaha, macho yake yalitoa machozi, farhan, kwa nini?
Baba yake. Kwa furaha.
Kwa furaha. Wamtalaa qalbuha sururan, moyo wake ukajawa na furaha.
Furaha.
Wa baada ayamin qalilatin, na baada ya masiku machache, taafat min maradhiha, alipona kutokana na maradhi yake.
Machache.
Faahadat abaha, akamwahidi baba yake, ala an ta'mala daiman binasaihi, afanyie kazi muda wote nasaha zake, wala tukhalifahu, wala simkhalifu, fi awamirihi, katika nini?
Maamrisho.
Amri zake, hatta taslama min aladha, mpaka asalimike kutokamana na maudhi, wataisha fi rahati, na aishi katika nini?
Furaha.
Katika furaha. Madha yajibu alaiki liwalidaiki, ni kitu gani kinapaswa juu yako kwa wazazi wako wawili? Idha arafti, pindi ukijua, taaba walidaiki, tabu za wazazi wako wawili, fi tarbiyatiki, katika kukulea wewe, wa udhma mahabbatihima laki, na ukubwa wa mapenzi yao juu yako, fabimadha tajzinahuma, ni kwa kitu gani utawalipa wazazi wako? Taban annaki, ni kwamba la taqdirina, huwezi, antajzihima, kuwalipa. Wama alaiki, na hakuna juu yako, illa an tamali, isipokuwa ni kufanyia kazi, bihadhihi aladabi, hizi adabu. Yani ukisema taban, tamko ambalo kutumika ni kikawaida, naweza kusema hivyo taban, yani kikawaida ilivyo, annaki la taqdirina an tajzihima, huwezi kuwalipa, ama sivyo?
Ndio.
Mtu aweza kuwalipa wazazi wake? Mustahil, mustahil.
Anadondoa dondoa,
Eh?
anadondoa kidogo tu, hata kiroba hakifiki.
An tamtathili awamirahuma, kwanza ni kutekeleza nini? Amri zao, maa almahabbat, pamoja na mapenzi, walihtirami, na heshima.
Maamrisho yao. Na heshima.
Taamali kula shay, na ufanye kila kitu, yurdhihima, kinacho waridhisha, maadam ni jambo ambalo kwamba halikhalifu amri na sheria za Allah tabaraka wa taala, hauna budi kulifanya.
Waridhisha.
Bi an tuhsini ilayhima, kwa kuwafanyia ihsani. Qala Allahu taala, msema Mwenyezi Mungu mtukufu, bil walidaini ihsana, na kwa wazazi wawili kuwafanyia wema, ihsan. Wa an tabtasimi amamahuma, utabasamu mbele yao daiman, milele. Tusafihihima, na uwape mikono, kula sabahi wa masai, kila asubuhi na jioni.
Ndio.
Watad'i lahuma, na uwaombee wao, bituli lumri, wapate umri mrefu, fi sihatin wa afiyatin, katika afya na siha njema.
Ndio.
Wa an tuhafidhi ala kutubiki, na uvitunze vitabu vako, wa malabisiki, na nguo zako, wa jamii adawatiki, na vifaa vyako vote, waturatibiha, na uvipange, fi maudhiha, katika sehemu yake, tartiban hasanan, kwa mpangilio mzuri. Wa antajtahidi, na ujitahidi, fi mutalaati durusiki, katika kutalii masomo yako. Watamali fi lmanzili, na ufanye nyumbani, fi kharijihi, na nje ya nyumba, kula shay'in yasuruhuma, kila kitu kinacho furahisha.
Wafurahisha.
Maadamu hakitoki katika amri ya Allah tabaraka wa taala, hakuna neno kuwafanyia, sababu ukitoka katika amri ya Allah, Mtume anasema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, kuna kumtii kiumbe yote atakayekuwa katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Bwana, mtoto wangu nenda kanunulie sigara pale barabarani. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq.
Eh? Hapa tena ukikataa vipi?
Naam,
Yaani sema sigara ukikataa eh?
la sasa haram shekh, si haram. Yani hapa tunapozungumzia toa ni katika mambo mazuri yasiyokuwa na maasi. Ama ikiwa ni jambo la maasi, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Kaniletee sigara bwana, samahani, siwezi bwana, hii kidogo yako nje ya maadili ya dini. Sigara, sijui akuchume chumbaku, ugoro na hizi takataka zote hizi ni rijsun min amali shaitan, ni uchafu katika matendo ya nini? Shaitan. Na wewe ukisaidia utakuwa umepata madhambi. Man aana ala maasiyati, kinasema hivi, mwenye kusaidia juu ya maasi naye anapata nini?
Ila wa Misri.
Anapata madhambi ndani yake.
Ila wa Misri maana wanaipiga sana.
La, Wamisri si dini, Wamisri si dini.
Eh? Na maana ukujaga kufundisha afu anakunywa.
La, la, mtu kufundisha sio kwamba inamaanisha kwamba ni maasum min al-khata.
Ah.
Eh? Si kuna watu shekhe wanafundisha na unasikia sio fulani bwana antia mimba msichana wa watu, wal iyadh billah, na ni mtu ni shekhe bwana. Fulani amfumaniwa na mke wa watu na ni shekhe bwana.
Sawa.
Kwa hiyo mtu kuwa labda mwalimu wa dini au nini haimaanishi kwamba ni maasum. Kuna watu wengine walimu lakini watu washenzi wakubwa kama wao hakuna. Tuko vizuri sana, kwa sababu si kila walimu kwamba ni wana akhlaqi, kwamba wamejipamba na akhlaqi njema na nini. Kuna walimu wengine ni hivyo tu, wal iyadh billah. Utakuta jalimu lavuta sigara, lala ugoro, lavuta tumbaku, ni jalimu, ushaona, na latetea.
Sawa sawa. Na anaitetea. Na anaitetea. Eh.
Nakuta jitu ni jalimu lala miraa, mumkin wal iyadh billah, lakini ni rijs min amali shaitan, vitendo vya shaitan. Na ndio maana katika dini huwa hakuna kigezo cha mtu, huwa kigezo ni kanuni, hakuna vigezo vya nini vya watu katika dini, kwamba yule fulani, lakini la taarifu alhaqa birrijal. Imam Ali alisema inna alhaqa walbatila la yu'rafani biaqdari rijal, haki na batili hazifahamiki kwa vyeo vya watu, kwamba yule fulani i'rif alhaqa ta'rif ahlahu, ifahamu haki utajua watu wa haki ni wapi, waarif albatila ta'rif ahlahu, ifahamu batili utafahamu watu wa batili ni kina nani, si ndio?
Ndio.
Taka kujua haki, jua haki ni ipi. Soma sigara nini katika hukumu yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim katika sura Al-Baqara anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijipelekee kwa nafsi zenu wenyewe katika maangamivu.
Ila
Kujipelekea katika maangamivu ni haram.
aha.
Sigara ujipeleke katika maangamivu, ujipeleke na
Unajipeleka. Unajipeleka.
Najipeleka.
itaweza kuwa halali hata kwa bahati mbaya.
Haiwezi.
Na kwa sababu Mwenyezi Mungu asema wala tulqu biaidikum ila tahluka.
Haiwezi.
Katika zile alkulliyatul khamsa za dini ni hifdhu nafsi, si ndio?
Ndio.
Kuhifadhi nafsi. Je, sigara ukivuta itakuwa kuna hifadhi nafsi? Utakuwa umevunja misingi ya dini.
Pale kwenye karatasi cha sigara chini pale wameandika tahadhari watengenezaji.
Tahadhari, wale watengezaji ni tahadhari, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako.
Ni hatari kwa afya yako. Sasa mtengenezaji ndo anafanya
Ala fikra, hata nilipokuwa kule Cairo nimekuta kwenye vibati vya sigara wameandika kwa Kiarabu, tahadhari, kuvuta sigara kunasababisha kifo chako, kunasababisha saratani, wallahi hivi kabisa, afu wameweka picha, mtu ameoza meno, mtu amepata kansa ya koo kwenye kipakti cha sigara.
na wanajua atatumia.
Nafikiri ile ni kanuni ya kimataifa, ni lazima uweke hivi. Nilishangaa Sheikh, wameandika kabisa tahadhari kwa Kiarabu, uvutaji wa sigara unasababisha kifo chako, unasababisha saratani, unasababisha si kansa ya koo, si hivyo wameweka, afu wameweka picha nyingi pale. Aqil la yastati yataata hadhihi almukhaddirat, la mustahil mustahil mustahil.
Hapo anakuuzia, afu unanunua.
Naam. Watahdhari, na utahadhari, min ayi shay, na kila kitu, yudhihima, kinachowaudhi. Fala tarfai sautaki, usinue sauti yako, fawqa sautihima, juu sauti yao. Kuna kijana shekhe alikuja kusoma hapa, alikuwa anasoma kwa shekhe mmoja maarufu tunamhifadhi. Kwa Anahusisha bangi shekhe. Shekhe huko kwao na mikoani huko. Shekhe anafanya,
Nauzisha bangi wanafunzi.
alafu akawa anamwambia shekhe, hii si haramu shekhe. Hii sisi aliwaambia kwamba hii si tunatumia kwa ajili ya dawa tu. Shekhe mzima, shekhe unakuwa
Mtihani sana.
fala tarfa'i sautaki fawqa sautihima walakin takallami, lakini zungumza maahuma, pamoja nao, bikalamin latifin, kwa maneno malaini. Yani hata kama labda hivyo ni wavutaji sigara, we haram, we asi mkubwa, utaingia motoni kadha. La, la, la. Sahibuhuma fi dunya maarufa, ongea nao kiutaratibu, hata kama utakataa usikataa, bwana usinichume mambo ya masigara haram, la la, kitaratibu.
Sinitume.
Kitaratibu tunaambia bwana kidogo, unajua mzee, haya mambo maadili yetu ya dini hairuhusu.
Sasa kwambia una adabu.
Yeye mwenyewe ataelewa.
Kwambia una adabu.
Walakin takallami maahuma bikalami latif, kwa maneno laini. Qala Allahu ta'ala, msema Mwenyezi Mungu mtukufu, fala taqul lahuma uf, usiwaambie uf, wala tanharhuma, wala usiwakemee, wakul lahuma qawlan karima, na uwaambie kauli nini njema. Kwa mfano hata kazini, kuna akhi mmoja hapa ikhwana anafanya kazi kwenye makampuni hawa wa China. Basi yeye kwa mfano wa China, unajua watu wanapenda sana kula manguruwe. Yeye akienda katika kazi, wakimwandika katika kampuni, anawaambia kabisa, muda wa swala mimi nataka niende kufanya muda swala, si lazima unipe ruhusa wewe. Muda wa swala ukifika, mimi naenda kuswali.
Sawa.
Pombe sikurubii, sigusi, wala siendi kununua, wala sikupeleki kwenda kunywa nini, kunywa pombe.
Mbombo.
Nguruwe kwangu mimi ni haramu, sigusi, sinunui, wala sikupeleki. Kwa wala wanakuwa wanajua kabisa kwamba bwana huyu tukiwa tunataka kunywa pombe, huyu hahusiki, hatuwezi kumtuma kwenda kununua pombe.
Wala si mtume.
Tukiwa tunataka nguruwe, hatuwezi kumtuma kwenda kununua. Kwa hiyo mtu ni ile misingi yako tunamwambia. Kwa hivyo kuanzia mwanzo mwenyewe anakuwa anajua kabisa. Kwa hiyo hakuna kugombana. Wala tulihi alaihima, wala usiwasongeze, usiwalazimishe, fi talabi shay'in, katika kutaka kitu, na ashai katika vitu. Ilha, ile kutaka kitu kwa kulazimisha. Wanataka kanunulia kitu fulani mzee, basi nitakufanyia. Vipi bwana, nataka bwana hujaninunulia, lakini nitakununulia. Bwana vipi bwana, mbona au hutaki kununulia? Wala siyama sasa amama dhaif, mbele ya nini, ya mgeni.
Ya mgeni.
Hizi ni katika adabiyati ambazo kwamba watoto inabidi wapatiwe toka wakiwa wadogo. Usiombe kitu mbele ya mgeni. Wageni wamekuja ndio wanasema nataka nikanunue pipi, nataka ukanunulie kadha. Hadha min sui al-adab, sui al-akhlaq. Wa idha manaaki anhu, na pindi wakikuzuia, wakikunyima hicho kitu, au ghadhiba alayki, au akikukasirikia, si ndio? Fala tahnaqi. Tafsiri yake nini? Rashid. Fala tahnaqi.
Tahnaki. Usikasirikie.
Fala tahnaqi. Tulisoma hii somo, si ndio?
Wekee chupi.
Ndio tushasema.
Fala tahnaqi. Naam.
So wekee chupi mwanangu. Yaani kusoma hikma fulani.
Ya kwako. Adhala.
Shahada lak.
Fala tahnaqi, usiwakasirikie. Yani fala taghdhabi, fala tahnaqi, fala taghdhabi. Wala tanzuri ilayhima, wala usiwaangalie, biainin haddatin, kwa jicho kali, piga jicho kama chui, au biwajhin abusin, au kwa uso uliokunjamana. Wala tuhamhimi alayhima, wala usiwatafunie maneno. Hamham, unajua ongea na mtu alafu anatafuna maneno, hujui anakutukana, anakulaani, anafanya nini, ndio hicho hamhama.
Maneno yaeleweki.
Mtu anaongea maneno haeleweki. Madha taqul?
Unung'unika.
Naam, una vibrate kama mashine ile ya kunyolea.
Unung'unika.
Walakin iskuti, lakini nyamaza. Waqbali nasihatahum, na ukubali nasaha zao, bikulli farahin wa sururin, kwa kila furaha. Wahdhari aidan, tahadhari vile vile, an takdhibi alaihima, kuwadanganya.
Tashtmihim, au kuwatukana. Fi lhadith, katika hadithi, min alkabairi, katika madhambi makubwa, min alkabairi, katika madhambi, shatmu rajuli walidayhi, ni mtu kuwatukana wazazi wake, waliyadhu billah.
Makubwa.
Watu wanagombana wazazi wao kila leo, hadha haram, la yajuz, min alkabair, min almuhlikat, min almuhlikat. Mtu anaswali anafunga, lakini hasemi na wazazi wao, hadha mal'un, hasemi na wazazi wake. Kwambia bwana, hao wazazi hao wazee bwana wasumbufu hao. Ah, usumbufu wale wafanyia usumbufu ngapi?
Nisikia jamaa wangu mmoja anakwambia hawa wazee wengine hawajitambui sana,
Ah, shuf shekh, mtu afikia kusema wazazi wake hawa hadha mal, na watu wanaona ni kawaida tu.
hawajitambui.
Fahadha min alkabair, ni katika madhambi makubwa, almuhlikat, ni kuangamiza, ni laana ya shekh. Nini amesemaje Yahya?
Ndio.
Na
Hiyo ni laana. Ni laana.
nini
Si mtu kumtukana na wazazi wake.
anasema wazazi wake hawajitambui. Wajaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqal, alikuja mtu kwa bwana mtume akanena, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mana haqu nnasi bihusni sahabati, nani mwenye haki zaidi kupata uzuri wa usuhuba wangu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani nani mwenye haki zaidi mimi nisuhubiane naye kwa uzuri, yani mwenye kupata ule usuhuba wangu mzuri, kupata ule usuhuba wangu mzuri, nani mwenye haki zaidi ya hilo? Qala, mtume akasema, ummuka, mamako. Qala thumma man, kisha nani? Qala ummuka, mamako. Qala thumma man, kisha nani? Qala ummuka, mamako. Qala thumma man, kisha nani? Qala abuka, babako. Albintu allati, na binti ambayo kwamba tuamilu walidaihi, anaamiliana na wazazi wake wawili, muamalatan hasana, muamala mzuri, tanalu ridha Allahi, napata radhi za Allah, wa ridhahuma, na radhi za wazazi wake wawili. Wa fil hadith, na katika hadith, aljannatu janna tahta aqdami lummahat, aljannatu tahta aqdami lummahat, janna iko chini ya nyayo za mama. Unapata radhi za mama, unapata janna. Tumeona riwaya hii ndio ulama wakafanya istinbat kwamba mama ako na daraja tatu kwa nani? Kwa baba, kwa sababu madhila anayopata na taabu anayozipata mama katika mpaka mtoto anainuka ni kubwa kuliko baba, si ndio? Eh? Hamalatka ummuka kurhan wa wada'atka kurhan. Daraja tatu shekh, daraja tatu. Maanake hata katika ile ihsani unayofanyia mama anastahili kufanyia ihsani kubwa kuliko baba. Sasa wazee mara nyingine wanakuwa wanakasirika. Huyu anamwangalia mama, huyu anamwangalia mama yake tu.
Hajasoma.
Ushaona? Sasa mfano kama una 10,000, mama yako inabidi umpe shilingi ngapi?
7,500.
7,500, si ndio? Mzee umpe shilingi ngapi?
2,500.
2500 au 2000.
2,500. Kwa sababu unajua ilivyo shekhe, mzee anaweza kuacha nyumbani kupika ugali na matembele, ya akaenda kula hoteli, akaenda kula vitu vyake kule, samaki, kuku, nini, wala hajali. Lakini kwa mama hadha mustahili. Ukimpa mama ujue kitatumika nyumbani tu chote na kwa watu wote.
Chakula wote.
Kwa ndo maanake unaona hata ile Mwenyezi Mungu kumpa daraja kubwa mama na kutaka afanyiwe ihsani kubwa kuliko mzee, kwa sababu huruma ya mama inakuwa ni kubwa zaidi katika nyumba. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu.